Kwa hiyo unayeandika utaandika Mungu anielewe, ila mimi naandika Mungu akuelewe. Sema amen. Kuna namna nyingi sana ambazo zinamfanya mtu aeleweke. Sema amen. Kuna namna nyingi tu zinaweza kumfanya mtu akaeleweka. Unaweza ukaeleweka kwa kazi unayoifanya. Unaweza ukaeleweka kwa matendo yako au tabia. Sema amen. Na unaweza ukaeleweka pia kiroho. Hello?
Amen.
Tulio wengi tunapenda kueleweka na watu. Watu wakuelewe. Ukiona kwenye mitandao watu wengi wanahangaika sana kwa sababu wanatafuta kueleweka na watu. Wanataka wajulikane na watu. Watu wawajue. Dunia ikujue. Jamii ikujue.
Kweli kabisa.
Inawezekana unapambana mtaa wako ukujue wewe ni nani. Inawezekana unapambana ukoo wako ukujue kwamba katika ukoo huku tuna mwamba mmoja huyo. Ni sawa kabisa.
Ndio.
Lakini nataka nikufundishe kitu hiki ukielewe.
Yes sir.
Hata kama dunia itakujua, alafu Mungu hatakujua, haina faida.
Ndio. Kweli kabisa.
Amen.
Haijalishi dunia itakujua kwa namna ipi. Inawezekana kwa kazi nzuri unayoifanya, ni sijui.
Ndio.
Inawezekana hata kwa tabia mbaya ulionayo, dunia pia inaweza ikakujua.
Kweli kabisa.
Dunia hainaga sababu za msingi za kutaka kukujua.
Ndio.
Unaweza ukafanya kituko kimoja tu pa dunia nzima ikakujua.
Kweli kabisa.
Yaani ukalala ukaamka asubuhi kila mtu akakuzungumzia wewe. Dunia ikawa inakujua.
Ndio.
Lakini swali la kujiuliza, je, na Mungu anakujua? Wengi tunapambana kujulikana kwenye ulimwengu huu, lakini hatupambani kujulikana kwenye ufalme wa Mungu.
Kweli kabisa.
Na wakati mwingine watu wanaopambana kujulikana kwenye ufalme wa Mungu wanaonekana kama wamechanganyikiwa, hawana akili vizuri.
Yes sir.
Wanaonekana kama watu wanaopoteza muda.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Nakuelewa sana.
Nisikilize. Mungu akikujua wewe, Mungu akikuelewa wewe, haijalishi wanadamu wanakuelewa, haijalishi wanadamu hawakuelewi,
Ndio. Ndio. Ndio.
wewe una kibali moja kwa moja.
Amen.
Amen.
Sijui kama unanielewa hapo.
Amen.
Nakuelewa sana.
Mungu akikuelewa, haangalii wanadamu wanakutazamaje,
Ndio.
Amen.
haangalii wanadamu wanasema nini.
Yes sir.
Hata wangeinua mikono juu yako, hata wangeleta maneno juu yako, hayawezi kuharibu chochote, maana Mungu tayari amekuelewa.
Ndio. Ndio. Yes sir. Amen. Nifundishe Baba.
Lakini inapofika hatua watu wakakuelewa, siku wakikugeuka, huna pa kukaa,
Ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa.
huna pa kwenda.
Ndio.
Na jambo la kwanza, utakosa ujasiri, wa kusimama mahali popote.
Yes.
Na ndio maana watu wanaopenda kujulikana na dunia, ikitokea kuna jambo baya limetokea, wanatamani hata kufa.
Ndio. Ehe. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Nifundishe baba.
Halo, unanielewa vizuri?
Halo. Nakuelewa sana.
Mwanangu, hata kama uko hapa, ninajua mnanipenda sana, ninajua mnanikubali sana, lakini pamoja na yote nataka mumuelewe Baba, msinielewe mimi.
Ndio. Sana. Ndio. Amina. Yes.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Nataka mumjue Baba, msinijue mimi. Nataka mumjue Mungu, msinijue mimi.
Yes sir.
Nataka muelewe sana yeye aliyenituma kuliko mimi niliyeko hapa.
Amen. Nifundishe baba.
Halo.
Halo.
Ukimpenda yeye aliyepo ndani yangu, hautanitazama mimi, utamtazama yeye aliyeko ndani yangu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Nipende sana, sikukatazi.
Yes. Ndio.
Nikubali sana, sikukatazi.
Ndio. Yes.
Lakini usinikubali kama mwanadamu, nikubali kama chombo cha Mungu.
Ndio. Amen.
Nipende kama unavyompenda Mungu, ili ikitokea siku mimi binadamu mimi nikikukwaza wewe, usije ukaacha kanisa kwa sababu mimi nimekukwaza.
Ndio. Amen.
Elewa, hauko hapa kwa sababu yangu, uko hapa kwa sababu ya yeye aliyenituma mimi hapa.
Kweli kabisa. Yes. Amina. Nakuelewa baba.
Mimi ni mwanadamu, kuna wakati nakasirika.
Ndio.
Nikikasirika nitakupa za uso.
Kweli.
Nikikupa za uso usinitazame katika sura ya kibinadamu, nitazame katika sura ya rohoni.
Ndio. Yes.
Alafu sema Baba amenionya, sema Mungu amenionya.
Ndio. Ndio.
Hautaasi ibada wala hautaasi maombi, utaendelea kuwepo, maana haukuniona mimi, umemuona Baba aliyeko ndani.
Kweli. Yes. Yes.
Halo, halo, halo.
Halo. Halo. Halo.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Naomba Mungu akusaidie unielewe.
Yes.
Mungu akuelewe, akuelewe wewe, na wewe umuelewe, na wewe ufanye nini?
Yes. Ndio. Nimuelewe.
Umuelewe nani?
Mungu.
Kupitia mtumishi wa Mungu anayeitwa nani?
Tetemeko. Amen.
Halo,
Halo.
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 Ukiipenda housing ujue umekula hasara.
Yes.
Halo,
Halo.
leo hii unaweza ukaenda dukani
Ndio.
ukakuta simu kama hii ina macho matatu hivi hivi,
Ndio.
halafu muuzaji anaangalia umekuja na step ipi.
Ndio.
Kwanza, je, una utaalamu wa kuijua simu? Ile uliza yako tu inamuonyesha kwamba huyu mtu anajua au
Ajui.
unaenda hapo unaambia mimi nataka simu. Simu aina gani? Anasema mimi nataka simu ya touch. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Mimi nataka simu ya
Ya touch.
Lakini swali amekuuliza unataka simu ya aina
Gani?
Wewe umesema mimi nataka simu ya tena yenye macho mangapi?
Ya touch. Matatu. Amina.
Zipo zenye macho matatu lakini sio iPhone.
Kweli.
Na nyingine ina macho matatu lakini WhatsApp haina.
Kweli kabisa.
Unanielewa wewe?
Nakuelewa sana.
Ni kweli ni macho matatu. Ni kweli ni ya kutachi, haina batani.
Kweli.
Lakini huwezi ukaifananisha na iPhone.
Ndio. Nifundishe baba.
Washamba wenzangu tupo?
Tupo hapa. Tufundishe.
Umeweka 200,000 yako mfukoni, 250,000, 300,000. Unafika pale unamwambia nataka simu ya touch. Anasema, oh Mungu nakushukuru leo nimelipata jitu la kulipiga.
Kweli kabisa.
Anakuambia hiyo macho matatu unayotaka wewe utaiweza bei yake?
Ehe.
Shingapi? Anakuambia hii ni 600,000. Kumbe wewe umeona kwa mchungaji wako ya macho matatu ukaipenda.
Ndio.
Ukasema na mimi nikipata 300,000 naenda kununua macho na mimi nifanane na simu ya nani?
matatu Ya baba. Amen.
Ni kweli utakuja na macho matatu ila si kama ya kwangu.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa unaweza ukatoa hela nyingi lakini ukapewa kitu kisichostahiki.
Kweli.
Hello?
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 Ukinipenda mimi ukawekeza kwangu, bila kuwekeza kwa Mungu niliye naye, kuna siku nitakukanyaga.
Ndio. Ehe. Kweli.
Na hiyo nakwambia ukweli, unielewe usinielewe.
Nakuelewa sana.
Kuna siku
utanikanyaga.
Kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Nasema hivi, baba kweli, kweli. Ukifika hiyo hatua, jua kabisa wewe ulipenda housing.
Kweli.
Ulidanganywa na nini?
Housing.
Housing ilikudanganya.
Ndio.
Hello?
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 Ulidanganywa na sura. Ulimpenda Tetemeko vile alivyo.
Ndio.
Ukasema, oh, ni handsome boy.
Kweli kabisa.
Anahubiri vizuri.
Ndio.
Ukawekeza hapo, ukasahau kuwekeza kwa aliyembeba ndani yake.
Ndio.
Siku sura ya Tetemeko ikibadilika, ni bora ukubaliwe na Mungu.
Ehe.
Mungu atakupa kibali cha watu wa kukuelewa. Na watu atakaokupa Mungu wa kukuelewa, hao ndio wa kwako.
Kweli kabisa.
Lakini ukitengeneza mahusiano ya watu wengi wa kuelewe, elewa kuna watu watakuelewa na Mungu hakuwaelewa.
Kweli kabisa.
Maana kama utakuwa na watu ambao Mungu hakuwaelewa na wewe mwenyewe Mungu hakuelewi.
Hakuelewi. Nifundishe baba.
Wewe uko hapa kwa sababu umemuelewa Mungu wangu.
Kweli.
Hata nikisema leo, hey, mtajua wenyewe, kesho mpo hapa hapa.
Ndio.
Hello?
Hello.
Nini kinakufanya uwepo? Si mimi niliyesema hey, hamvai vizuri, mnavaa vijora. Kesho nitawachamba, nitawasema, nitawasokonda.
Kweli?
Lakini kesho mko hapa hapa. Unasema wewe ni baba, tuko pamoja. Tunataka kusikia neno kwenye kinywa chako. Tunataka kusikia habari njema kutoka kwako. Tunataka kusikia kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili yetu.
Amen. Very true.
Ngoja nikupe mfano wa mambo mawili.
Niambie baba.
Sema amen.
Amen.
Nikupe mfano wa mambo mangapi?
Mawili.
Kuna mambo mawili kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu Matendo ya Mitume hiyo 16 kuanzia ile mstari wa 23. Kuna kitu hapa nataka nikufundishe unielewe.
Kuna mtu anaitwa Petro, sema amen. Anaitwa nani?
Petro.
Anaitwa nani?
Petro.
Petro.
Ndio.
Petro alikuwa na kundi la watu kama vile mimi nilivyo na kundi la watu hapa. Hello?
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 Alikuwa mchungaji kama mimi nilivyo.
Ndio.
Lakini Biblia inasema kuna siku Herode akamkamata Petro.
Ndio.
Halafu Petro akaenda gerezani.
Yes.
Petro alipoenda gerezani, aliondoka na historia ya Herode. Petro alikuwa anamfahamu vizuri Herode.
Ndio.
Maana mpaka Yesu anahukumiwa, Herode yupo.
Yes.
Kwa anajua vizuri akili ya Herode ilivyo.
Yes.
Alikamatwa Yakobo ndugu yake Yohana akachinjwa. Petro anajua.
Ndio.
Na Yakobo naye alikuwa mchungaji vile vile. Alikuwa na kundi analiongoza. Lakini akakamatwa, akachinjwa, kondoo akafanya nini? Wakatawanyika wakaenda. Ikafika hatua Petro naye akakamatwa. Akaswekwa gerezani.
Ndio.
Lile kundi la kina Petro lilikuwa kubwa, karibia watu 2000 na.
Yes. Ndio.
Lakini ona kitu cha ajabu.
Yes sir.
Walitokea wachache ndani ya lile kundi.
Ndio.
Wakaenda kukaa kwenye nyumba moja ya mtu mmoja anaitwa Mariam. Uwe unasema wewe uwe na akili wewe. Je. Huyu DJ huyu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kati ya watu wachache wakatoka kwenye kundi la Petro.
Ndio.
Wakaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Mariam. Lakini alikuwa na watu maelfu. Wengine walimpenda Petro kwa matendo anayoyafanya. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Walipoona Petro amekamatwa wakasambaratika.
Ndio.
Hao walimuelewa Petro kama hauzi.
Kweli kabisa.
Lakini wale waliomuelewa Petro kwa Mungu aliyembeba wakasema hatuwezi kukimbia.
Ndio.
Kimwili hatuko naye, lakini kiroho tunaweza kuungana naye.
Kweli.
Wakasema tukikaa hapa watakuja.
Ndio.
Tunaihamisha madhabahu tunaipeleka nyumbani kwa Mariam. Mariam akasema tayari ninakubali nyumba yangu iwe madhabahu.
Ndio.
Wakajifungia ndani ya ile nyumba.
Yes sir.
Wakasema hatukubali. Hata kama baba yetu hatumuoni kimwili, lakini kiroho tuko naye hapa.
Yes.
Kwa hiyo tutamuomba Bwana yule yule wa kule kwenye madhabahu atashuka na hapa. Hata kama baba hayupo, atatupa majibu ya baba yetu.
Yes. Amen.
Hesabu ya mbinguni hii uielewe.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Watu wachache wakajifungia ndani ya chumba kimoja.
Ndio.
Wakaanza kumuita Mungu kwa juhudi.
Yes sir.
Biblia haijasema walitumia muda gani, lakini ni muda usiku na mchana.
Ndio.
Angalia kitu cha ajabu.
Yes sir.
Petro yuko gerezani. Biblia haisemi aliomba. Biblia haisemi alilia.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Petro akajua kwa wakati nilionao na ninamjua vizuri Herode, siwezi kutoka.
Ndio. Ndio.
Lakini wanafunzi wa Petro wakasema tunamjua Mungu wa baba yetu, hawezi kumwacha Petro gerezani.
Ndio. Yes.
Kuna tofauti ya kumuelewa mtumishi na kumuelewa Mungu aliye ndani ya mtumishi.
Kweli kabisa. Nifundishe.
Ukinielewa mimi, Ukinielewa mimi, kesho ukinikuta nimekasirika nikamwambia mtu wewe ni pumbavu,
Ndio.
Kabisa.
Mchungaji gani anatukana pumbavu?
Kweli.
Hello.
Hello.
Petro amelala usingizi. Matumaini ya kutoka gerezani Hayapo.
Hakuna.
Anachojua kama Yakobo alikatwa kichwa, mimi sijui nitakuwa supu, sijui.
Ndio.
Nitakuwa nani sijui.
Sijui.
Nitanyongwa sijui.
Yes.
Nitachinjwa kama Yakobo sijui.
Yes.
Nitaburuzwa kwenye farasi sijui.
Ndio.
Anayejua hatima ya maisha yangu ni Herode.
Yes. Go deeper.
Wanafunzi wako ndani wamejifungia.
Ndio.
Wanamwambia Baba, hatutatoka hapa mpaka tumuone baba yetu.
Yes.
Haijalishi yuko kwenye kifungo.
Ndio.
Haijalishi ameshikiliwa na nani.
Yes.
Lakini tunachojua, kwa mkono wake tuliokolewa.
Ehe. Yes, sir.
Kwa mkono wake tulipona.
Ndio.
Kwa mkono wake tulifunguliwa.
Yes.
Na sisi ni zamu yetu.
Ehe.
Tunamtaka baba yetu.
Yes.
Tunamtaka kiongozi wetu.
Ndio. Power.
Omba Mungu akuelewe.
Yes, sir.
Mungu hakumwangalia Petro.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Aliwaangalia hawa.
Ndio.
Alipoangalia akasema wanachokidai ni kitu sahihi.
Yes.
Usiku ule ule malaika akatumwa.
Ndio.
Aende mpaka wapi?
Gerezani.
Gerezani. Alimkuta Petro anaomba?
Hapana.
Alimkuta Petro anaimba sifa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alimkuta Petro anasoma Biblia?
Hapana.
Alimkuta ananena kwa lugha?
Hapana.
Walimkuta anafanya nini?
Amelala. Amina.
Wakamkuta Petro anapiga usingizi mzito.
Yes.
Anasema bora nilale.
Ndio.
Ikiwezekana hata wakija wakichinja niwe nimepotelea usingizini moja kwa moja.
Kweli.
Nataka Mungu akuelewe.
Yes, sir.
Nataka Mungu akuelewe wewe.
Amina.
Nataka Mungu akuelewe wewe.
Amen.
Na jamii inayokuzunguka imuelewe Mungu wako.
Amen.
Yaani Mungu wako ndiye awe utambulisho kwa jamii yako.
Yes, sir.
Mimi nakwambia hata ikitokea jamii kukigeuka, watainuka watu kutoka mbali.
Ndio. Ehe.
Watasema tunamjua huyu ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Tunamjua huyu. Ah, huyu hapana.
Yes.
Huyu tunamuelewa.
Yes.
Huyu tunamfahamu.
Ndio.
Kwa kazi yake tunamuelewa.
Yes.
Kwa utumishi wake tunamuelewa.
Ndio.
Hata kama jamii inayokuzunguka haikuelewi, Mungu atakuletea watu wanaokutambua kwa kazi.
Yes. Amen. Yes. Go deeper.
Hello.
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 Sasa jiulize, kama Petro asingekuwa na watu waliomuelewa Mungu wa Petro, ukweli wa Mungu habari ya Petro ingeishia
Ndio. hapo hapo. Nifundishe Baba.
Kuna wakati jamii inaweza ikakukataa Ikijua ya kuwa maisha yako yataharibika, Lakini hawajui kwamba wao wakikukataa wewe si wa dunia hii.
Kweli. Ndio. Ehe. Yes.
Wewe una connection na Mungu aliye juu.
Amen.
Bado kuna watu watatoka mbali, watakuja kwako wakuthibitishe wewe ni pamoja na Kristo Yesu.
Ehe. Yes. I receive it.
Yaani Mungu akikuelewa,
Ehe.
haijalishi jamii yako inakutazamaje. Jamii yote inaweza isikuelewe.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana ukakaa kwenye jamii isiyomjua Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa uwezi ukawalazimisha wakuelewe.
Kweli.
Wakati unaomba hawakuelewi.
Ndio.
Wakati unawaambia Yesu anabadilisha hawakuelewi.
Ndio.
Wakati unawaambia Yesu anaokoa hawakuelewi.
Ndio.
Wakati unawaambia Yesu anatenda hawakuelewi.
Ndio.
Ukiomba wanakuona kama uliyechanganyikiwa.
Kweli.
Ukiwatangazia habari njema wanasema unapoteza muda.
Kweli.
Lakini nataka nikwambie wao wakukatae, ila Mungu anakuelewa.
Ehe. Ndio.
Na kile unachokifanya Mungu anakielewa.
Yes.
Eleweka na Mungu katika jina la Yesu.
Amina. I receive Yes sir.
Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 23 na kushuka chini 25, 26, 27. Tunakuta watu wawili, kuna mtu mmoja anaitwa Paulo na mwingine anaitwa Sila. Sema amina tena.
Amen.
Hawa nao walikuwa ni watumishi wa Mungu walioibeba Injili. Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Na walikuwa wanaeleweka mbinguni na duniani. Mbinguni na wapi?
Na duniani.
Lakini waliokuwa wanawaelewa ni watu walio nje ya mataifa yao.
Ndio.
Maana watu wa mataifa yao hawakumkubali Paulo kama mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Kwa alikuwa anaifanya kazi ya Mungu, lakini jamii inayomzunguka haimuelewi.
Kweli.
Sawa, nihubiri hapa lakini Mustafa hii hainielewi.
Ndio.
Wangapi wanatokea hapa kwa Mustafa? Inua mikono.
Tupo hapa.
Unaona walivyo wachache? Yaani huu ni mfano mzuri tu. Unaona walivyo wachache?
Kweli.
Unaona walivyo wachache?
Ndio.
Lakini walio wengi wanatoka nje ya hii kwa Mustafa.
Kweli.
Na hii ni kibiblia kabisa.
Yes.
Kwamba kuna eneo inaweza ikawepo neema, lakini waliopo kwenye eneo lile wasione neema iliyopo.
Ehe. Kweli.
Ila walio mbali ndio wanaona ndani ya mji ule kuna neema. Ndani ya mji ule kuna baraka.
Ndio.
Ndani ya mji ule kuna mtu wa Mungu.
Yes.
Ndani ya mji ule kuna muujiza wetu.
Ndio.
Sema amina kama unaelewa.
Amina. Glory to Jesus.
Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Kwa kina Paulo na Sila walipopiga injili ya kueleweka, ha! Na wao wakakutana na kizaazaa. Wakawekwa kwenye mikono ya watu wabaya. Walipowekwa kwenye mikono ya watu wabaya, kwanza walikung'utwa kisawasawa.
Ndio. Yes.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kufanya kazi ya Mungu lazima ukubali kupigwa. Haujanielewa bado?
Yes.
Bado hujanielewa.
Nakuelewa sana.
Narudia tena. Wewe uliyejipanga, unayetamani kufanya kazi kama hii ninayoifanya, kubali
Ndio. Kupigwa. Yes sir.
Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia 23.
Soma.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Na walipokwisha kuwazibua kisawasawa,
wakawatupa gerezani,
wakawakamata wakawatupa gerezani,
wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Wakasema mlinzi, linda sana, yani usisinzie.
Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani,
Akawakamata akawasweka ndani kabisa ya gereza,
akawafunga miguu kwa mkatale,
akawafunga miguu kwa mikatale.
Lakini panapo usiku wa manane,
Sema panapo usiku wa manane.
Panapo usiku wa manane.
Rudia tena, panapo usiku wa manane.
Panapo usiku wa manane.
Rudia tena, panapo usiku wa manane.
Panapo usiku wa manane.
Sasa hii kesi ni tofauti na kesi ya kina Petro. Tofauti kabisa. Petro alikuwa na kibali kwa watu. Jamii iliyomzunguka ilimpokea. Lakini hao wanaume jamii tu iliwakataa.
Ndio.
Kwa walipoingia gerezani wakawa wanajua kabisa kwamba tusitegemee kwamba kuna mtu atakaa nje atasema Yesu muokoe Petro, muokoe nani nani Paulo, muokoe Sila.
Kweli. Ndio. Ndio.
Wao walijua kabisa tunapoingia gerezani kama hatukupambana wenyewe. Naongea na watu.
Yes sir.
Elewa hizi kanuni mbili.
Ndio.
Alafu nitakushauri leo kanuni ipi ya kwenda nayo.
Nifundishe.
Naongea na watu hapa.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Naongea na watu wenye imani hapa.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kanuni ya Petro ilikuwa kama mtelezo. Yaani amelala alafu malaika anakuja anamwambia we pumbavu inuka, unalala kitu gani?
Ndio.
Inuka twende, vaa viatu. Ye. Kijamaa kinatoka kina usingizi, kina mawenge, kinatoka. Geti la kwanza mawenge, geti la pili mawenge, geti la tatu. Alafu baadaye anajiuliza hivi naota? Inawezekana hata alijitindika vibao. Niko usingizini yo. Anakuja kushtuka anasema hapana, siko usingizini, ni nje. Naelewa vizuri?
Ndio.
Kumbe niko nje, niko nje. Ngoja niende. Moja anafika kanisani kweupe, hamna mtu. Anasema ngoja niende kwa Shemasi. Shemasi nani? Mariamu. Ngoja niende kwa Shemasi. Anafika, anakaribia, anasikia watu tunamtaka mtumishi wetu Petro.
Yes.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Na kwenye maombi haya kuna wengine wanaomba lakini wanasema ila kwa mkono wa Herode sijui, tuombege tu Baba msaidie Petro. Lakini moyoni anajua kabisa majibu kuyapata sijui, Baba msaidie tu, msaidie. Kuna wengine ni wavivu wa kuomba, wenyewe wanaomba kidogo,
Kweli. Kweli kabisa.
na wao walikuwemo watu wastahili,
Ndio.
walikuwemo.
Ndio.
Wakati wengine wamezama rohoni, wananena kwa lugha, wanataka Mungu ashuke, wanataka Petro arudi. Kuna kijakazi anaitwa Roda, yeye ilikuwa kazi yake ni kutegea. Anasikiliza huyu anaombaje, anaombaje, anaombaje. Akiona huyu anamia hapa, anasikiliza huyu naye anaombaje. Lakini wakati wa kusikiliza akasikia na kamurango kanagongwa, akasikia na kamurango, akatoka akaanza kuchungulia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alipochungulia kwenye uwazi akaona ndevu, akasema hizi si za Petro hizi.
Yes. Ndio. Ehe.
Anarudi ndani anamwambia jamani, hebu nyamazeni, Petro amerudi.
Amen.
Wanamwambia acha ujinga, bado tunaomba, bado tunamwita Baba, bado tunaomba, bado tunaomba.
Yes, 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 yes. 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 Ndio. Yes.
Si rahisi hivyo, bado tunaomba, si rahisi hivyo, bado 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 bado.
Ndio. Ndio. Hey, hey.
Amen.
Matendo ya Mitume 12:1. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio akanyosha mikono, ndio Yakobo,
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
ndio
Na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
ndio, sawa
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
sawa,
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
ndio, sawa sawa, ndio,
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
sawa. Nalo kanisa la watu waliomuona Petro wa ndani, sio wa nje.
Ndio.
Waliomuona Petro wa nje washasepa, washakimbia.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna watu walimwangalia Tetemeko kwa nje, ndio maana leo hawapo.
Yes.
Lakini wewe uliyemuona aliye ndani yake uko hapa.
Ndio. Yes.
Mwanangu, ukafanikiwa wewe katika jina la Yesu.
Napokea.
Ukabarikiwa wewe katika jina la Yesu.
Napokea.
Imani yako ikazidi kuongezeka katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema ay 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 ay.
Hey.
Waliosalia wakamuomba Mungu kwa juhudi,
Ndio.
si wabarikiwe kwa ajili ya baba yao. Walimuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya nani?
Ya baba yao.
Wewe ukisikia tu baba jamani kuna changamoto anapita, unasema hapa nianze kutafuta kanisa la kwenda kusali. Wewe una laana ya kuzaliwa wewe.
Kweli kabisa.
Umerogwa, akili yako haiko sawa.
Ehe. Kweli.
Unasikia kabisa baba anapigwa vita, kanisa linapigwa vita, watu wanataka kanisa lifungwe, watu wanataka huduma ifungwe. Unasema ngoja nianze kurudi kanisani kwetu mapema kabla hili halijafungwa, lisije likafungwa nikakosa pa kusali.
Kweli.
Wewe una matatizo kabisa wewe.
Kweli kabisa.
Wewe una matatizo.
Kweli kabisa.
Lakini aliyemuelewa Mungu wa Tetemeko anasema haijalishi hata kama wanampiga vita, atatoka hapa ataenda pale, bado injili itaendelea.
Yes. Ndio. Ehe. Yes. Kweli.
Bado injili itaendelea.
Ndio.
Sema amina kama unaelewa.
Go deeper. Ehe. My father, my father.
Wewe usiyenielewa shauri yako, ila wanaonielewa wanapona na kubarikiwa hapa.
Shauri yake. Ndio. Amina.
Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Soma hapo.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio. Hapa hawakuomba kwa juhudi kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Waliomba kwa juhudi kwa ajili ya baba yao.
Kweli.
Kuna mtu anakaa hapa anaweza kusema hivi baba upako wote ule anahitaji kuombewa kweli. Tumuombe wa kazi gani? Yaani upako wote ule.
Kwa nini?
Wewe una matatizo.
Kweli.
Wanaume hapa wakasema haijalishi wengine wamekimbia, lakini tuliobaki tumekunywa DNA ya baba yetu.
Yes sir.
Tuna DNA ya baba yetu.
Ndio.
Tuna DNA ya baba yetu.
Tunayo.
Hata kama yupo gerezani, sisi tutakaa hapa, tutajifungia ndani, na sisi tutaingia kwenye gereza pamoja na baba yetu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amina. Hey, hey. Sit aside. Hey.
Biblia inaposema wakajifungia ndani, maana yake na wao wakasema na sisi tunatengeneza gereza la kiroho.
Kweli.
Halafu tuangalie gereza la kiroho na gereza la dunia, lipi lenye nguvu?
Ehe. Ehe.
Maombi yapi yenye nguvu?
Ehe.
Gereza gani lenye mamlaka?
Ndio.
Sema amina kama unaelewa.
Amina. Hey, nakuelewa sana. Nakuelewa sana.
Tulio ndani ya ufalme wa Mungu, tupo kwenye gereza la Mungu.
Ndio.
Lakini huku kwenye gereza la Mungu hakuna mateso, wala hakuna minyororo.
Kweli. Hakuna.
Atakayetoka nje tutakaa ndani, tutamuita.
Ehe.
Mungu atashuka kule nje, atapasua miamba, atatoka, atarudi ndani.
Yes. Ndio.
Ah, sema amina kama unaelewa tena wewe.
Hey, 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 hey. Amina. Hey.
Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro,
Ndio.
si kwa ajili yao, si kwa ajili ya watoto wao. Hapa watoto waliweka pembeni. Kuna wakati matatizo yako unaweka pembeni, unasimama kwa ajili ya madhabahu, unaanza kulia kwa ajili ya madhabahu, unaanza kuomba kwa ajili ya madhabahu, unasema hii madhabahu ndio imetufanya tuwe hapa, lazima tusimame na sisi kwa ajili ya hii madhabahu.
Pembeni. Ndio. Kweli. Ndio. Ehe. Kweli.
Halo, halo, nisikilize unielewe.
Halo. Halo. Yes sir. Yes sir.
Si kwamba siwezi kujiombea, naweza kujiombea, ila nikiona matatizo yamezidi na hakuna wa kunisaidia, nina uwezo wa kunyanyua wingu.
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli.
Hivi unafanya mchezo ni? Unafikiri nikitoka hapa nikienda Mbeya miujiza haitokei?
Inatokea.
Watu hawaponi?
Wanapona.
Lakini wewe utakuwa umebaki kwenye hali gani?
Mbaya sana.
Maana yake aha, nini nakufundisha? Ikitokea sipo kwa maombi yako na imani niliyokuwekea, una uwezo wa kuomba huko nitakakoenda nisifanikiwe nikarudi hapa.
Ndio. Kweli kabisa.
Haujaelewa bado.
Nimekuelewa sana.
Imani hii ninayokufundisha, chochote ambacho kimeondoka kwenye umiliki wako na kilikuwa halali yako, una uwezo wa kujifungia ndani, ukasema ninaamuru yule mume aliyechukuliwa na kahaba kule nje, leo niko hapa kwa ajili yake, ninakuita mume wangu, ninakuita mke wangu, ninawaita watoto wangu, watoke kwenye hilo gereza, waje hapa haraka.
Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Njoo. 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 Yes sir. Ndio.
Nataka nikwambie magereza yote yatapasuka na watatoka watakuja.
Hey, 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 hey. Hey. Hey.
Sijui una imani ya kiwango gani.
Ah, ninayo kubwa sana.
Nataka imani yako ikue unielewe hapa.
Inakuwa sana. Hey.
Soma pale mwanangu.
Basi Petro akalindwa gerezani.
Ndio.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Usiku ule ule, Hapo hapo ishia. Saa 8 za usiku. Endelea hapo.
Lakini panapo usiku wa manane.
Na huku panasema saa ngapi? Sema amina tena.
Amen.
Katikati ya usiku, katikati ya giza zito,
Yes.
katikati ya mapito makali, katikati ya mateso magumu, katikati ya pito ambalo hakuna mtu kulia wala kushoto anayeweza kusema mimi nitainuka kwa ajili yake, hapo ndipo Mungu anatokea.
Yes. Ndio. Yes. Ehe.
Amen.
Hello.
Hello.
Wakati ndugu wote wamekaa kimya, marafiki wamekaa kimya, watu wa karibu wamekaa kimya, wanaangalia kwa mbali, wanasema tuone sasa.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
Anajifanya ana Mungu tuone, anajifanya ameokoka tuone, amwite Tetemeko amsaidie, amwite huyo Mungu wake amsaidie.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Katikati ya mapito hayo, hapo ndipo Bwana hujitukuza kwa ajili yako.
Hapo hapo. Yes.
Usiku.
Ndio.
Soma pale. Hata
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
usiku wa manane, Sikiliza sasa. Yule Petro anaombewa, Paulo na Sila Wanaomba.
wanaomba.
Unaona hiyo tofauti?
Ndio.
Yule anaombewa, hawa wanafanya nini?
Wanaomba.
Halo.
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 Nisikilize.
Yes sir.
Mafundisho haya ninayokupa, kuna wakati hutatamani Pastor Tetemeko aje aweke mikono juu yako.
Ndio. Kweli.
Yaani kuna wakati utasema leo ninasimama mimi kwa miguu yangu.
Ndio.
Maana ninamjua Mungu wa baba yangu.
Ndio.
Ana uwezo wa kufanya jambo lolote.
Anao.
Leo sihitaji kuwekewa mikono.
Ndio.
Leo nahitaji kutamka maneno.
Mimi mwenyewe.
Na kwa maneno nitakayoyatamka, nianze kuona matokeo yanatokea.
Yes. Yes.
Nianze kuona badiliko linatokea.
Ndio.
Nianze kuona muujiza unatokea.
Yes.
Nami ninakutabiria leo, kinywa chako kikatamke baraka.
Prophesy. I receive.
Na hizo baraka zikaanza kutokea.
Napokea.
Na hiyo miujiza ikaanza kutokea.
I receive it.
Uponyaji ukaanza kutokea.
Yes, sir.
Uzima ukaanza kutokea.
Napokea.
Neema ikaanza kutokea.
Napokea.
Sauti amen.
Major, major, major. Hey. Go deeper.
Paulo na Sila wakasema gereza limefunga mwili, lakini halijamfunga Kristo aliye ndani.
Ndio. Yes.
Kristo aliye ndani hafungwi.
Ndio.
Wala hashikiliwi na minyororo.
Never.
Wala hashikiliwi na makufuri.
Hashikwi.
Wala hashikiliwi na mageti.
Ehe.
Kristo aliyeko ndani yuko huru kabisa.
Yes, sir.
Kwa hiyo hata kama mikono yangu imefungwa, hata kama miguu yangu imefungwa, lakini kinywa changu kitamwazimisha Bwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Biblia inasema saa 8 za usiku, Paulo na Sila wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu Bwana.
Yes. Ehe.
Hey, ghafla na wale walinzi wakainuka kwenye usingizi, wakaanza kusikia pambio kidogo, wakaanza kutingisha vichwa, wakaanza na wao kutingisha vichwa.
Ehe. Ndio. Ndio. Bible, Bible.
Ghafla mziki ukaendelea, upako ukashuka, na wao wakaweka bunduki chini, wakasema kumbe Yesu ni Bwana ndani ya gereza.
Ehe. Ndio. Ehe. Prophetic vibe.
Wote wakaanza kucheza, wote wakaanza kusifu, wote wakaanza kumtukuza Bwana.
Prophetic Ehe. Ehe.
Wanakuja kushtuka, minyororo imewachia, vifungo vimewachia, mateso yamewachia, milango inafunguka.
Ehe. Yes. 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 Ehe.
Sema ya.
Kama unaelewa si ungepiga na makofi wewe. Hey, si upige na makofi wewe.
Aya.
Hey.
Sikiliza.
Yes sir.
Wakasema sisi hatusubiri kuombewa.
Ndio.
Hatusubiri. Sisi tunaimba.
Yes.
Na Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa.
Kati ya sifa.
Aliposikia sifa inapigwa, akasema inatoka wapi?
Ehe. Eh.
Alipochungulia, akaona ni gerezani.
Ndio. Ehe.
Wanaoimba wakoje?
Ni nani?
Wamefungwa minyororo.
Minyororo.
Kama wamefungwa na wanaimba, je, nikiwafungua itakuwaje?
Ehe. Ah, ni vema.
Mungu akasema minyororo, achia, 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 achia.
Ehe. Ehe. Yes. Yes. Ehe. Achia. Ehe. My father, my father, the major prophet. Prophesy. Hey, hey, hey. Tunakuelewa sana.
Sema ayaya.
Ayayayaya.
Sema ayaya.
Ayaya.
Wanaume wakapiga sifa ya kueleweka.
Eh.
Wakajishangaa wote wanacheza mziki. Wote wanacheza mziki.
Prophetic vibe.
Wote wanacheza mziki.
Eh.
Wote wana saa 8, saa 9, saa 10, saa 11.
Ndio. Ndio.
Maskari wanakuja kushangaa. Wanasema mbona minyororo haipo kwenye mikono? Mbona miguu yao iko wazi?
Ndio.
Wanashangaa na milango nayo inapepea, iko namna hii.
Ehe.
Iko namna hii.
Ehe.
Iko namna hii.
Ehe.
Mwanangu ufunguliwe wewe.
Yes.
Utoke kwenye gereza. Utoke kwenye gereza. Wewe unaiamini Madhabahu.
Amen.
Utoke kwenye gereza.
Natoka.
Utoke, utoke, utoke.
Natoka, natoka, Natoka.
Utoke kwenye gereza wewe. Utoke kwenye vifungo wewe.
I come out.
Utoke kwenye mateso wewe.
I come out.
Utoke kwenye magonjwa wewe.
I come out.
Utoke kwenye laana wewe.
I come out.
Utoke.
I come out. I come out. Hey.
Wako wapi wanaonielewa?
Tupo hapa baba.
Wako wapi wanaonielewa?
Tupo hapa baba.
Wako wapi wanaonielewa?
Tupo hapa baba.
Mwanangu nielewe sana.
Nakuelewa sana.
Mwanangu nielewe sana.
Nakuelewa sana.
Na ni maombi yangu Mungu akuelewe.
Yes.
Haijalishi watu wanasema nini juu yako.
Ndio.
Haijalishi watu wanaongea nini juu ya madhabahu yako.
Haijalishi.
Lakini Mungu akikuelewa inatosha.
Inatosha hiyo.
Mungu akikuelewa inatosha.
Inatosha hiyo.
Mungu akikuelewa inatosha.
Inatosha. Hey. Go deeper.
Jamii haikuwaelewa wakina Paulo na Sila. Lakini Mungu aliye mbinguni aliwaelewa.
Aliwaelewa sana.
Mungu wa mbinguni aliwaelewa.
Yes.
Mwanangu, haijalishi familia yako inasema nini.
Haijalishi.
Mungu wa mbinguni anakuelewa.
Amen.
Leo nakuthibitishia Mungu anakuelewa.
Ananielewa. Power, power.
Omba tu Mungu akuelewe.
Yes.
Omba Mungu akuelewe.
Yes, sir.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na njia ya kutumia ni hii. Hata unapopita kwenye mapito, usiwaangalie watu.
Ndio. Yes, sir.
Ukasema mbona mjomba hajanisaidia?
Kweli.
Mbona shangazi hajanisaidia?
Ndio.
Mbona mama mkubwa hajanisaidia?
Ndio.
Nisikilize, msaada kwa watu, watu wanageuka.
Kweli.
Watu wanabadilika.
Ndio.
Uliowaamini ndio waliokuumiza.
Ehe.
Uliowasaidia ndio wanaokusema vibaya.
Kweli kabisa.
Uliyewapa vitu vya kwako ndio leo wanakukandia.
Kweli kabisa.
Weka tumaini lako kwa Bwana.
Yes, sir. Hey.
Ukinielewa mimi, hata upite kwenye changamoto ipi, Mungu atakutia nguvu na utavuka kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio. I receive it.
Mungu atakutia nguvu na utavuka.
Yes.
Haijalishi watu wameongea nini.
Ndio.
Utavuka.
Yes, sir.
Nisikilize, mimi mwenyewe najua kuna watu hawanipendi.
Kweli.
Kuna watu hawanitaki.
Kweli.
Kuna watu watamani hata kuniona.
Kweli.
Lakini wangekuwa wana uwezo wangeshaniondoa.
Kweli.
Lakini kwa sababu sipo kwa ajili yao, nipo kwa ajili ya Bwana.
Ehe. Ndio.
Na ndio maana naendelea kuwepo.
Yes, sir.
Nitakuwepo.
Ehe.
Nitakuwepo.
Ehe.
Nitakuwepo.
Ehe.
Nitakuwepo.
Amina. Power, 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 power.
Herode alifanya maombi.
Ndio.
Petro afe. Saa 8 za usiku malaika wanamtoa Petro gerezani. Watu waliomba Paulo na Sila wafe.
Yes.
Saa 8 za usiku milango ya gereza inafunguka.
Yes, sir.
Katikati ya mapito yako, majibu ya Yesu Kristo yatokee.
Hapo hapo, I receive.
Katikati ya mapito yako, mkono wa Mungu uonekane.
Hapo hapo, Napokea.
Katikati ya mapito yako, majibu yako yatokee.
Hapo hapo, I receive it.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Napokea.
Katikati ya mambo magumu.
Yes.
Katikati ya mambo magumu.
Yes.
Unapoona umefika katikati ya mambo magumu, kulia hakuna majibu, kushoto hakuna majibu, mbele hakuna majibu, nyuma hakuna majibu.
Kweli.
Elewa, hiyo nafasi iliyobaki ni ya wewe na Mungu.
Yes.
Ni ya wewe na Mungu.
Kweli kabisa.
Ni ya wewe na Mungu.
Amina. Amen.
Huna haja ya kuinulia watu mikono.
Ndio.
Huna haja ya kulaumu watu.
Kweli.
Huna haja ya kulalamikia watu.
Kweli true.
Wewe ingia kwenye chumba cha ndani, piga magoti, mwambie Baba, nimebaki na wewe.
Ehe. Baba. Mimi hapa.
Tumebaki wawili tu.
Yes, sir.
Nataka useme neno, nitoke kwenye haya mateso, nitoke kwenye madeni, nitoke kwenye magonjwa, nitoke kwenye umaskini, nitoke kwenye kilio.
Sema nami. Yes, sir. Nitoke. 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 Nitoke.
Piga simu ya shemasi haipokelewi.
Yes sir.
Piga simu za wazee wa kanisa hazipatikani.
Ndio.
Katikati ya mambo magumu, katikati ya vikosi vinne vya askari wanne wanne, askari 16 wamekukamata. Huna mlango wa kutokea, umebaki peke yako.
Yes sir.
Oh, yabashakaraba. Katikati ya mambo mazito uko peke yako. Hapo ndipo Mungu aliyeko ndani ya moyo wako anaanza kufanya kazi.
Yes. Yes.
Anaanza kushughulika.
Yes.
Anaanza kutengeneza.
Yes.
Anaanza kutengeneza.
Yes.
Anaanza kutengeneza.
Ndio.
Anaanza kutengeneza.
Oh.
Anatengeneza moyo wako.
Yes.
Anatengeneza maisha yako.
Yes.
Anatengeneza afya yako.
Itengeneze.
Anatengeneza kazi yako.
Yes, sir.
Anatengeneza biashara.
Yes.
Anatengeneza ndoa yako.
Oh.
Anatengeneza amani ya moyo wako. Haijalishi amani ya moyo wako ilipotea.
Yes, sir.
Katikati ya hayo, yeye ndio anaanza kutengeneza.
Hapo, hapo. Yes.
Katikati ya vifungo, yeye ndio anaanza kutengeneza.
Hey, hey, hey. Yes.
Minyororo imekuzunguka miguuni na mikononi, na askari wanakulinda.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwanga hamna hata kidogo.
Hakuna.
Upo katikati ya giza.
Yes.
Yesu anashusha malaika.
Ndio.
Yesu ashushe malaika.
Waje.
Yesu ashushe malaika.
Waje.
Yesu ashushe majibu.
Waje.
Ori abashakarama seketerebosa.
Hey, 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 hey.
Katikati.
Yes.
Katikati ya mambo.
Ndio.
Naweza ukaweka tumaini kwa watu. Inafika mahali wale uliowawekea tumaini wote wakakukana.
Ndio. Kweli kabisa.
Wote wakakukataa.
Kweli kabisa.
Wote wakasema wewe si lolote, si chochote.
Ni kweli.
Na wewe ulitegemea hao ndio unawaamini.
Yes sir.
Wakisema jambo mambo yako yameenda.
Very true.
Leo wamekugeuka.
Yes.
Umebaki peke yako. Kwenye familia mmezaliwa wengi.
Kweli baba.
Wenyewe kwa wenyewe wanasaidiana. Lakini wewe hausaidiwi chochote.
Kweli kabisa.
Mwanangu, hiyo nafasi ni ya wewe na Mungu.
Yes sir.
Huna tofauti na Paulo na Sila.
Niambie baba.
Huna tofauti na Petro katikati ya vikosi.
Yes sir.
Mmezaliwa wengi. Wengine wanapeana misaada.
Kweli kabisa.
Unasikia kabisa anapiga simu, kaka biashara imekufa.
Ndio.
Anamwambia kesho na kuingizia milioni 2.
Ndio.
Kesho na kuingizia milioni 3.
Yes sir.
Kesho na kuingizia milioni 4.
Kweli.
Kesho na kuletea mzigo bure. Lakini wewe ukisema nina shida ya 10,000, wanasema umezidi. Umekuwa omba omba.
Yes.
Na wakati mwingine hata simu hawakupokelei.
Ndio.
Elewa wewe ni Paulo katikati ya gereza.
Yes sir.